Chepusha nchi. Hivi kwa nini mchungaji, pale ambapo wachungaji wanaungana kwa pamoja ni mpaka kuwe kuna jambo serious sensitive la kiserikali, kama tunamwombea rais au tunafanyaje mkutano wa hadhara, watu wa dini wote tunatakiwa kuwepo, au pale ambapo labda kuna msiba wa mtumishi wa Mungu fulani anayejulikana, ndio tutaona watumishi wa Mungu wakija kwa pamoja, na swala la kiserikali labda tunaombea nchi, ndio tutakusanyika kwa pamoja.
Eh, ndio. Ndio. Mm, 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 mm,
Kwa nini isiwepo siku ambao mnaweza kufundishana neno la Mungu?
mm,
Yaani wachungaji, yaani unamchukua wa KKKT,
mm,
Wakapiga midahalo fulani.
wa Katoliki, sijui wa FPCCT, sijui TAG, mnakaa pale wote mnaenda kujifunza neno la Mungu kwa pamoja bila kuwa na matabaka.
mm.
Kwa nini hiyo kitu haiwezekani? Au labda haipo, au shida ni nini?
Ah, kitu hicho kinawezekana. Shida iliyopo kwetu si watumishi, kumekuwa na itikadi kwamba kwanza, kingine ni nani anatukusanya. Kumekuwepo na watumishi ambao wanajiona wako juu, kumekuwa na maaskofu, kumekuwa pia na tahadhari. Unajua mambo yamebadilika sasa hivi. Sasa unakuta watumishi wengi wanakuwa na hiyo. Mfano mimi nina kiu ya nilitaka niongee na mwalimu Mwakasege.
Mwakasege.
Mwakasege kwa neema aliyopewa ya kufundisha anaweza kutufundisha sisi watumishi. Unajua sasa Mwakasege hana upande. Ehe.